Yes, ni makala ya 34 tukishuhudia timu takriban 16 zikifuzu hatua ya 16 bora. Tupo hapa kufanyia tathmini mchezo kati ya Misri dhidi ya DR Congo. Hii ni AFCON Special. Langu jina ni Aman Posho. Huyo nitakuwa na Oscar Evudius bila kumsahau Andrew Nehemia ambaye yuko nyuma ya kamera. Oscar, mambo vipi?
Safi kabisa, habari ya wewe?
Safi, kwema?
Kwema, AFCON inazidi kupamba moto bwana.
Kabisa kabisa. Timu zote mbili tumeshuhudia zikifuzu hatua ya 16 bora pasipo kupata ushindi. Hii inaashiria nini kuelekea mchezo huu?
Kwanza moja kwa moja unaangalia aina ya makundi ambayo waliopo, kwa maana ya makundi ambayo waliokuwepo kwa upande wa Egypt, lakini pia DR Congo. Kwa Egypt tunaweza kusema kwamba ni mashindano ambayo moja kwa moja ukiwa kwenye kundi ambalo una timu nyingine umeziacha level fulani, basi ni lazima utakutana na ugumu mkubwa sana, kwa sababu ni aina ya timu ambazo moja kwa moja zitajua zinaenda kucheza na dominant team, miongoni mwa timu ambazo zimechukua ubingwa huu wa AFCON mara nyingi. Kwa hiyo lazima utegemee mechi ngumu kutoka kwa wale ambao unaenda kukutana nao. Ndio maana imewapa wakati mgumu kwenye hatua ya makundi walau kupata ushindi hata kwenye mchezo mmoja, wakiondoka na sare tatu zote ambazo wamezipata kwenye michezo ambayo wamecheza ya hatua ya makundi kwa upande huu wa AFCON. Kwa upande wa DR Congo, aina ya kundi ambalo alikuwepo, kundi F ambalo pia Taifa Stars alikuwepo, ni kundi ambalo kila timu ilikuwa ina nafasi kwa zile timu tatu kama ambavyo ilitabiriwa mapema na imekuwa hivyo kwa sababu mpaka mechi ya mwisho kila timu ilikuwa na nafasi. Kwa upande wa DR Congo wana alama tatu ambazo zimewafanya wao kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata. Morocco yeye alipewa nafasi kubwa kutokana na profile ambayo tayari ameijenga kwenye bara la Afrika, profile ambayo ameijenga kwenye ulimwengu wa soka. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo ilipewa nafasi tofauti na hao wengine, ndio maana kundi limekuwa pia gumu kwa kiasi hicho. Kongo akihitaji alama, Taifa Stars akihitaji alama, Zambia akihitaji alama. Kwa hiyo ni timu tatu ambazo zilikuwa na nafasi kubwa sana, ndio maana umeona aina ya alama ambazo zimepatikana kuipeleka Kongo kwenye hatua ya mtoano. Kwa hiyo aina ya makundi, lakini pia ubora na kiwango cha timu yenyewe vimeweza kuamua namna gani ambavyo imetoa tathmini ya alama hizi kuelekea kwenye hatua ya 16 bora kwa upande wa timu zote mbili. Egypt akiwa kama timu ambayo ni top kwenye kundi lake kwa profile ambayo tayari amejenga kwa miaka ya nyuma na miaka hii ya sasa hivi, lakini pia aina ya timu ambazo alipangwa nazo kuhakikisha kwamba zinaenda kupambana kwa sababu zinaenda kucheza na timu ambayo ina ubora. Kwa upande wa DR Congo ambaye alikuwa kwenye kundi kwa kila timu ikiwa na nafasi, ndio maana tumeona zikitokea alama hizi.
Ugumu wa mechi sasa, tutegemee kuone ugumu wote.
Ugumu wa mechi utakuwa mkubwa, yani ni lazima kutakuwa na ugumu mkubwa wa mechi kwa sababu ukiangalia aina ya mpira ambao amekuwa akicheza Egypt ni aina ya mpira ambao amekuwa akicheza Morocco, hawapishani sana. Timu nyingi za kaskazini zimekuwa na aina au staili ya mfumo ambao mara nyingi zaidi wanatumia watu wa pembeni kuhakikisha wanapata matokeo, na hii imeonekana mara kadhaa. Kwa upande wa Morocco, namna ambavyo walicheza mechi yao dhidi ya DR Congo, unaona moja kwa moja ni kile ambacho anaenda kukipata DR Congo kwenye mchezo dhidi ya Egypt. Kwa hiyo kuna ugumu ambao ataupata kwa sababu anaenda kucheza na aina ya timu ambayo kwa bara la Afrika ni ya tano miongoni mwa timu ambazo zimechukua ubingwa huu mara saba na zimecheza fainali 10. Mara ya mwisho wamefika fainali 2021 na wakapoteza mbele ya Senegal, lakini mara ya mwisho kuchukua ubingwa huu ilikuwa 2010. Kwa hiyo unaona ni aina ya timu ambayo kwa kiasi kikubwa sana inaenda kutoa upinzani mbele ya DR Congo ambaye kwenye michuano hii yeye anajivunia ushiriki wa mara kwa mara tofauti na vile ambavyo amekuwa akifanya, kwa sababu ni aina ya timu ambayo mara ya mwisho anachukua ubingwa 1968. Kwa hiyo ni muda mrefu ambao wamechukua ubingwa huu wa AFCON. Ni aina ya timu ambayo kwa siku za hivi karibuni inazidi ku develop kwa sababu renki ambazo walikuwepo miaka ya nyuma ni tofauti na sasa hivi. Wapo nafasi ya 13 kwenye bara la Afrika na duniani wanasogea wakiwa nafasi ya 67. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wana ubora na wana uwezo mkubwa wa kuipa timu matokeo pale ambapo wanahitaji. Kina Yoane Wissa wanao, Cedric Bakambu, Fiston Mayele miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwa hivi sasa barani Afrika.
Meshack Elia.
Meshack Elia ambaye anacheza Young Boys. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo kwa asilimia kubwa unaona ina uwezo wa kwenda kucompete na kutoa ushindani mkubwa mbele ya Egypt ambaye kwa siku za hivi karibuni pia inaonekana kuna anguko fulani ambalo analipitia, ukitoa lile anguko ambalo lipo katika nchi za kaskazini ambalo pia linawapitia wao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao utakuwa na upinzani mkubwa kwa kuangalia Kongo ambao kwa siku za hivi karibuni wanazidi kupanda, lakini pia Egypt ambao wameteremka kwa hii miaka miwili na wanajitahidi kuja kumaintain ile status yao walau kuja kwenye daraja la juu ambalo walikuwepo kwa miaka ya nyuma.
Ukija kwenye makaratasi unaweza kusema watu wengi wanawapa Misri kuondoka na ushindi katika mechi hii. Je, kuna ukweli ndani yake?
Yes, inawezekana wakaondoka na ushindi. Yaani namna ambavyo utaiendea mechi inakupa matokeo ya moja kwa moja. Na kitu kingine ambacho watu wengi wanawapa nafasi Egypt ni namna ambavyo timu za kaskazini zimekuwa zikicheza hizi hatua za mtoano. Yaani wamechukulia mifano ile ambayo imekwisha pita kuanzia kwenye michuano ya kombe la Afrika kwa upande wa vilabu mpaka timu za taifa. Ni aina ya timu ambazo hatua za mtoano wanajua namna gani ambavyo wanahitaji kuzicheza. Unaweza kuona Egypt kwenye hatua ya makundi ameondoka na alama 3, ile ikawa tofauti kwenye knockout stage, wakaja na sura nyingine kabisa. Yaani wale ambao wamewaona kina Mahmoud Trezeguet, kina Mohamed Elneny ambao umewaona kwenye michezo ya hatua ya makundi, usiwaone wakicheza vile wakiwa kwenye hatua ya knockout. Unaona wakibadilika kabisa, kwa sababu ni aina ya timu ambazo zinajua na zina mahesabu ambayo ni makali sana kwenye hizi hatua za mtoano. Bahati nzuri zaidi wanawapa nafasi mbele ya timu ambayo sio dhaifu, ni timu ambayo ni bora na wana uwezo pia wa kupata matokeo kwa upande wa DR Congo. Kwa hiyo kwa historia namna ilivyo inawabeba, wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuamua matokeo. Kina Mohamed Abdelmonem wana uwezo mkubwa, kina Mahmoud Trezeguet, kina Mohamed Ashour ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya vyema zaidi na kuisaidia timu kupata matokeo. Lakini pia upande wa Kongo wapo kina Yoane Wissa ambao wanacheza Brentford, wana uwezo mkubwa sana kama ambavyo nimesema hapo awali. Eneo la nyuma wana wachezaji wengi kina Hasa Masuaku ambao amewahi kupita West Ham, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kina Kalulu, kina Enoch Inonga, lakini pia wana Sila, mchezaji ambaye kwa uwezo mkubwa sana ameisaidia timu hii kupata walau alama moja kwenye mchezo dhidi ya Morocco. Sila Katompa miongoni mwa wachezaji ambao waliingia na kubadilisha mchezo kwa taswira kubwa kabisa, kina Meshack Elia. Kwa hiyo ni mchezo ambao Egypt anaweza akawa na nafasi, lakini bahati mbaya anakutana na timu ambayo ina ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ile historia ambayo ipo kwenye knockout stage kwa timu za kaskazini inaweza ikazuiliwa kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kustopishwa na timu ambayo ipo kwenye kiwango bora kwa upande wa DR Congo. Kwa hiyo tusishangae Egypt asipopata yale matarajio ambayo watu wengi wanayaona au wanayatazamia zaidi.
Utabiri wako sasa, robo finali tunaondoka na nani?
Yote anashinda kati ya Egypt pamoja na DR Congo. Hii AFCON ya sasa hivi imekuwa na surprise nyingi sana. Kwa watu wengi hawakutegemea kuona kama kwa Cape Verde inaweza ikawa ni timu ya kwanza kufuzu kwenye hatua ya 16 bora, lakini imekuwa tofauti na watu wengi wameona Algeria anaaga, Tunisia anaaga mashindano, Egypt anafuzu bila kupata pointi 3 akitoa sare mechi zote. Kwa bado kuna nafasi ya kila timu kupata matokeo. Siwezi enda moja kwa moja kwamba Egypt anafuzu au DR Congo anafuzu. Timu zote ni bora kwa hivi sasa na zipo kwenye daraja zuri. Natoa nafasi kwa mmoja wapo ambaye atakuwa na mechi bora zaidi kwenye mchezo husika.
Kukosekana kwa Mohamed Salah katika mchezo unaofuata, kutakuwa kuna pengo lolote?
Pengo lazima liwepo. One of the top player kwa upande wa Egypt na bara la Afrika ni Mohamed Salah. Ukitaka kutaja majina matatu ya wachezaji bora Afrika kwa hivi sasa, huwezi acha kutaja jina la Mohamed Salah. Utataja kina Sadio Mane, kina Victor Osimhen, utawataja kina Mohamed Salah. Kwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa kwenye bara la Afrika, duniani, lakini pia ndani ya klabu ya Liverpool. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakibeba Liverpool na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakibeba timu ya taifa ya Egypt. Kwa hiyo kukosekana kwake kwenye mchezo huu kuna athari ya moja kwa moja kwenye eneo la mbele. Mfano mzuri unaweza ukachukulia mchezo ambao ulikuwa ni wa maamuzi zaidi, mchezo wa mwisho ambao wamecheza wa kundi lao. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna gani ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa kwenye eneo hilo na ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa lazima watamiss huduma yake. Ila Egypt ina wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuingia na kuonyesha kitu bora kwenye eneo la mbele. Ila ni mchezaji ambaye hakuna replacement yake. Hakuna mchezaji ambaye atacheza kama Mohamed Salah, ila kuna wachezaji ambao watacheza kwenye nafasi yake na kuipa timu mwendo mzuri kwenye eneo hilo.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, huyo ni Oscar Evodius ambaye ametoa tathmini yake fupi kuelekea mchezo kati ya DR Congo dhidi ya Misri. Na hapa ndipo tunafika tamati ndani ya AFCON Special. Langu jina ni Aman Posho huyo, nyuma ya kamera yuko Endu Nehemia Baigeze. Asante.